Kombolilo. Kombolilo maana yake mtu hauna kipya, unarudia kile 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 kile, huna jipya. Na kutaka kujua watu wanapenda mambo mapya, unaweza ukampigia mtu simu, ana namba yako, asipokee, anajua wewe huna jipya, huna jambo jipya lolote. Lakini wakati huo ukachukua simu nyingine ukampigia namba mpya, utaona anapokea. Nani mwenzangu? Anataka apate habari mpya ili uuzike katika ulimwengu ulio nao, ili uende viwango vingine katika ulimwengu ulio nao, lazima uwe na uwezo wa kuwa na mambo mapya, kufanya vitu kwa upya. Lazima uwe na uwezo wa kufanya mambo kwa upya, ndipo utaweza kwenda viwango vingine vya maisha yako. Na leo nataka nikufundishe mambo matatu au njia tatu za kupata mambo mapya. Njia tatu ambazo unaweza kuzitumia kupata mambo mapya. Ufanye nini ili upate mambo mapya? Njia ya kwanza ni njia ya ufunuo, revelation. Njia ya kufunuliwa. Ulikuwa haujui, lakini Mungu analifunua jambo ndani yako, anakupa idea, anakuotesha ndoto, anakuonyesha jambo jipya, na wewe ukitoka unakwenda unalifanya, watu wanabaki wanaulizana, umetoa wapi? Umejifunza wapi? Sio kwamba umejifunza, ila Mungu wa mbingu na nchi amekufunulia. A revelation, roho ya ufunuo. Ndiposa Mtume Paulo aliwaombea Waefeso katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 11, akasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo, roho ya ufunuo katika kumjua yeye, katika kumfahamu Mungu. Kuna namna unamfahamu Mungu, lakini inahitajika roho ya ufunuo ili umjue zaidi ya unavyomjua. Kuna roho ya ufunuo, ufahamu dimension mbalimbali za Mungu, ndipo uweze kupata mambo mapya. Kwa nini neno la Bwana linasisitiza roho ya ufunuo katika kumjua? Kwa sababu mambo mema huwa yanawajia watu wanaomjua sana Mungu. Mtu awaye yote ambaye ameamua kuwekeza muda wake na maisha yake kumjua Mungu, mema lazima yamjie, amani lazima imjie, lazima awe hodari, lazima atende mambo makuu, sawa sawa na kitabu cha Ayubu 21:22 na kitabu cha Danieli 32 mstari wa 11b. Ndiyo, kwa hiyo roho ya ufunuo, roho ya kufunuliwa, jinsi ambavyo uweze kumjua Mungu zaidi. Ufunuo, Mungu akikuachilia roho ya ufunuo, utaanza kufunuliwa mambo mbalimbali ambayo yanafunuliwa kwenye akili yako, kwenye fahamu zako, hata kwenye ndoto zako. Then unapotoka, unatoka na mambo mapya. Mungu aachilie roho ya ufunuo kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mhubiri yeyote ili afike mbali katika mahubiri yake, ni lazima awe na wakati mzuri na Mungu, ili Mungu alifunue lile neno vyema kwa watu wake. Maana kuna wakati mtu anasimama mwenye roho ya ufunuo, anasoma mstari ule ule unaosoma, lakini anazungumza vitu ambavyo hujawahi kuvisikia, maana ni roho ya ufunuo. Bwana akuachilie roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana aachilie mafunuo mbalimbali kwenye maisha yako. Mambo mengi mazuri yamefichwa, yanahitajika mtu ambaye atayafunua, yanahitajika mtu ambaye atayafichua yawe peupe. Roho ya ufunuo inao uwezo wa kukusaidia kuyaona mambo mbalimbali ambayo usingeyaweza kuyaona kibinadamu. Roho ya ufunuo ina uwezo hata wa kufunua moyo wa mtu ukaujua, ukapambanua roho za watu. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu aachilie roho ya ufunuo. Ukiwa na roho ya ufunuo, Mungu atakupa njia mbalimbali za kufanya mambo kwa upya. Roho ya ufunuo, a revelation. Unafunuliwa sio tu kwa habari ya madhabahuni, Unafunuliwa kwa habari ya wapi uende ukashirikiane na nani, ufanye kazi na nani, ni nani ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili ya kuinuliwa kwako, ni nani ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili ya kwenda juu pamoja na wewe. Roho ya ufunuo. Kuna watu unatabika nao, unawekeza muda mwingi, lakini kumbe haujafunuliwa yaliyoko moyoni mwao, yamefichwa machoni pako. Roho ya ufunuo inakufunulia. Bwana aachilie roho ya ufunuo kwenye maisha yako, inakufunulia. Revelation, it comes to your mind, it comes into your mind. Unajikuta tu imekuja, na unapoenda kufanyia kazi unakuta ina work,